Online TV.
Vifijo, shangwe na vigelegele mkoani Mtwara. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipofika kwa ziara ya mikoa ya Kusini. Madhumuni makubwa ni kukagua miradi mbalimbali iliyotekelezwa na serikali na kuzungumza na wananchi. Huduma za afya ni jambo ambalo Rais Samia amelipa kipaumbele cha hali ya juu na ndipo ametekeleza kwa kuzindua hospitali ya rufaa kanda ya Kusini eneo la Mitengo Mikindani. Hospitali hii si tu kwa ajili ya kuhudumia waliopo ndani ya nchi, lakini pia itawahudumia waishio kanda ya kusini na nchi jirani. Ujenzi wake ambao umeambatana na vifaa vya kisasa ikiwemo mashine za MRI na CT scan umegharimu shilingi bilioni 15.8. Kwa upande wa upatikanaji wa maji, muhimu kupata yaliyo safi na salama, na hivyo Rais Samia alizindua chujio la maji eneo la Mangamba lililogharimu shilingi bilioni 3.4 na kunufaisha zaidi ya wananchi 150,000. Kwa mwaka 2023-2024 zimetengwa jumla ya shilingi bilioni 23.96 kwa ajili ya miradi 62 ili kukabiliana na changamoto ya maji mkoani Mtwara. Mkoa wa Mtwara muda si mrefu utaanza kutumia uwanja wao wa ndege uliopanuliwa ambapo utakuwa na uwezo wa kuhudumia ndege kubwa za ndani na nje ya nchi. Kiwanja hichi kilichokamilika kwa asilimia 98 kitagharimu shilingi bilioni 281.55. Mtwara tambarare. Barabara hii ni sehemu ya Mtwara Newala Masasi yenye kilomita 210.
3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni ya kimkakati kabisa ili kuyaunganisha maeneo yanayozalisha korosho kwa wingi katika wilaya za Tandahimba na Newala. Barabara hii itarahisisha usafirishaji wa korosho kutoka kwa wakulima hadi kwenye masoko ya ndani na nje kupitia bandari na kiwanja cha ndege cha Mtwara. Ni wazi bandari inachangia pakubwa kwenye uchumi, hivyo uimarishwaji wa bandari ya Mtwara bila shaka utasaidia kupunguza msongamano katika bandari ya Dar es Salaam, na si hivyo tu, pia utachangia kukua kwa biashara ukanda wa kusini. Hadi sasa eneo la mita la mraba 75,000 limeshatengwa kwa ajili ya kupitisha korosho na nafaka nyingine.
Bandari haikujengwa kupamba Mtwara, imejengwa kuifungua mikoa ya kusini kupitia Mtwara. Bandari hii tunategemea itoe huduma pia kwa nchi jirani. Kazi wenu ndio itavutia biashara zaidi kuja kwenye bandari hii. So far takwimu nilizozipata onesha kwamba Mtwara inaweza ikawa bandari kubwa sana. Kwa sasa ni ya pili kiacha bandari ya Dar es Salaam.
Wakati huo huo, Rais Samia alikemea tabia ya wafanyabiashara kusafirisha korosho kwa njia ya barabara na badala yake watumie bandari, kwani kuna uchakachuaji mwingi.
Anayetaka kusafirisha korosho kwa gari, na hii sio mkuu wa mkoa peke yake, jeshi la polisi, lazima awe na kibali cha mkuu wa mkoa. Gari inayosafirisha korosho iwe na kibali cha mkuu wa mkoa, na aeleze kwa nini anataka kusafirisha kwa gari na korosho zinakwenda wapi. Kwa maana hiyo, mkifanya hivyo, mkuu wa mkoa, mtakuwa mnapata takwimu sahihi, korosho gani imetoka wapi na inakwenda wapi. Mkuu wa mkoa, najua wewe uko hapa mjini senta, lakini una wakuu wa wilaya kwenye maeneo hayo huko. Sasa kama watashindwa kusimamia hiyo kazi, nieleze nikuletee watendakazi waweze kufanya kazi hiyo vizuri. Mtwara oye!
Haya, siku ya pili Mtwara moja kwa moja mpaka Tandahimba ambapo Rais Samia alisimama njiani kuzungumza na wanakijiji wa Nanguruwe na Nanyamba. Mheshimiwa aliwasihi wanakijiji hao kuongeza jitihada katika kilimo cha ufuta na mbaazi.
Mmesikia habari ya korosho? Haya, lakini vile vile ufuta na mbaazi. Mbaazi sasa sio mboga, ni zao la biashara. Kwa hiyo wekeni jitihada kwenye kilimo kikubwa cha mbaazi. Soko lipo, tumeshaweka mikataba na nchi zinazonunua, kwa hiyo soko la uhakika lipo. Kama ilivyopanda bei mwaka huu, bei zitaendelea kuwa hivyo.
Kwa hiyo kalimeni sana mbaazi, ufuta na korosho. Jinsi soko linavyokwenda, jinsi tunavyoongeza thamani ya zao letu, ndivyo bei zitakazopanda. Mmenielewa wananchi?
Rais Samia alisema kuwa serikali imeamua kujenga shule kubwa ya wasichana katika kila mkoa na kusisitiza wazazi kuwaacha mabinti wasome na kuachana na mila na desturi zinazowalazimu kukatisha masomo yao.
Niwaombe sana sana ndugu zangu, wachieni wasichana wasome. Wachieni wasome. Wasichana walioko hapa ambao wameingia sekondari, ambao wana shule mpya iliyojengwa, waachieni wasome. Shule ile ya wasichana ni maalumu kwa wasichana wenye vipaji vya sayansi. Huko ndiko tutakapopata mainjinia wasichana wanawake, tutakapopata walimu wa sayansi wanawake, tutakapopata madaktari, tutakapopata wasichana wanawake katika fani mbalimbali. Lakini mkianza kuwashughulikia mapema hivi mnavyofanya, hawa wasichana hawatafika kule. Shule tutakayojenga haitakuwa na wasichana, haitakuwa na watoto, na wakiwepo watatoka mkoa mwingine kuja huku kwenu. Na waomba sana kina mama, kina mama, baada ya mavuno, mambo ya kuwacheza wasichana na kuambia sasa mko huru nendeni yasiwepo. Tuchunge wasichana wetu. Wakina Samia watatoka huku na nyamba, watatoka huku na nyamba. Mkiwashughulikia mapema hawa hawatakuja juu. Mtawaoa wanne wanne, watano watano, sita sita, alafu mambo yaishie huko, waishie kwenye mashamba ya mbaazi na ufuta. Naomba sana waachieni wasichana wasome.
Maelfu ya wananchi wa Newala walikuwa tayari kumlaki Rais Samia, ambapo mbali na viongozi mbalimbali kuzungumzia mwelekeo wa serikali, naye rais alizungumza nao kwenye mkutano wa hadhara katika uwanja wa Sabasaba. Miongoni mwa miradi inayoendelea hadi sasa ni ujenzi wa hospitali za halmashauri ya wilaya Newala Mchemo, ujenzi wa mradi wa maji Makonde, jengo la utawala halmashauri ya wilaya Newala na mengine mengi. Siku hiyo iliishia kijiji cha Lupaso, mahala alipozaliwa na alipozikwa rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa. Rais Samia alipokelewa na baadhi ya wanafamilia wa kiongozi huyo na pia akisubiriwa kwa hamu na wanakijiji wa eneo hilo ambao alitenga muda wa kuwasalimia pia. Ni moja kati ya maghala 14 yaliyojengwa nchi nzima. Rais Samia alikagua na kuweka jiwe la msingi katika ghala hilo la kuhifadhia mazao lililopo Mangaka, wilaya ya Nanyumbu, ikiwa ni siku ya tatu ya ziara yake. Mradi huu umejengwa chini ya udhamini wa serikali kupitia Wizara ya Kilimo pamoja na African